Jifunze lugha ya dini Kiarabu na Suudi, ijue sarfu na hau taabiri na Suudi.
Luhita, Luhita,
Durusi za Kiarabu tazipata kwake, kwa nyingi faida za dini jiunge na Suudi.
Luhita, Luhita.
Kujua lugha adhimu, lugha ya wetu Rasul, lugha iliyo muhimu kwa Muislamu wa kweli. Jiunge naye Mwalimu Soud Luheta kwa kheri, ili upate elimu, ifuate yake chaneli, kwake ye utajifunza kia.
Billahi min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la nahau. Leo kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika juzu ya pili ya Nahau Alwadih. Kama nilivyosema kwamba darsa zetu zinafata mlorongo na mtiririko wa kitabu cha Nahau Alwadih. Kwa maana hiyo, katika darsa zilizopita tumekamilisha mtiririko wa kitabu cha Nahau Alwadih juzu ya kwanza ambayo tulianzia kwa naat. Leo inshallah tutaanza katika juzu ya pili ya kitabu cha Nahau Alwadih, ambapo mlango wa mwanzo kabisa tunaanza nao ni mlango wa taqsim alfi'l ila sahihi al-akhir wal mu'talli al-akhir. Na haya nadhani tushasoma katika somo la sarfu kama unakuwa ni mtu mwenye kufuatilia, lakini leo inshallah tutaangalia tena katika mlango wa nahwu ambapo wenyewe kama tulivyosema nahwu inaangalia mwisho wa neno. Kwa hiyo leo huu mgawanyiko wa vitendo katika sahihi wal mu'tal tunaangalia mwisho wa hicho kitendo, yani kitendo ambacho ni sahihi al-akhir na kitendo ambacho ni mu'talli akhir, ambacho ni sahihi mwisho wake, maana herufi yake ya mwisho ni sahihi au herufi yake ya mwisho ni mu'talli. Al-af'al hadhihi tanqasim ila qismain, vitendo vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna al-fi'lu as-sahihu al-akhir, kuna vitendo ambavyo ni sahihi mwisho wake. Mfano nasema yaktubu Muhammadun ar-risala. Ukiangalia kitendo yaktubu, herufi yake ya mwisho ni herufi sahihi. Tayeb, ukiangalia mfano mwingine tuna kitendo qaraa Muhammadun al-Quran. Qaraa Muhammadun al-Quran. Hii kitendo pia kinahesabika kwamba ni sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho kuna hamza na hamza ni herufi sahihi. Au kwa mfano nasema wajada Aliyu al-mirsama. Wajada Aliyu al-mirsama. Wajada, hii kitendo katika watu wa sarfu nakiita ni al-mu'tal, lakini watu wa nahwu kama nasema wenyewe wanaangalia mwisho wa herufi, ni mwisho wa neno. Kwa hiyo naangalia herufi ya mwisho ni herufi sahihi. Kwa hiyo hiki kinaitwa ni al-fi'lu as-sahihu al-akhir, kwamba ni hii kitendo kilichokuwa sahihi mwisho wake. Ukija kwa mfano vitendo vya kwa mu'tal, kwa mfano ukasema daa Uthman rabbahu, amemuomba Uthmani mola wake. Au ukasema yadnu shahru Ramadhan. Ukiangalia kitendo yadnu mwisho wake kuna nini? Kuna wao. Au akasema kitendo yabni albanna albaita. Tayeb, ukiangalia hivi vitendo vyote mwisho kuna nini? Kuna herufi ya illa. Hii cha mwanzo mwisho kuna alifu, hii cha pili mwisho kuna wau, hii cha tatu mwisho kuna ya. Kwa hivi vitendo kwa sababu mwisho vina herufi ya illa, hii vinaitwa ni alfi'lu almu'talli almu'tallu alakhir, ni vitendo vyokuwa na herufi ya illa mwisho wake. Kwa maana hiyo sasa ndio kama nilivyosema, hivi vitendo katika nahau au hivi vitendo katika lugha vipo vya aina mbili. Vipo vya aina mbili. Kuna vitendo ambavyo ni as-sahihu al-akhir, ni vitendo ambavyo mwisho wake ni sahihi kama nilivyosema yaktubu, mwisho kuna harufu, kuna ba. Yaqra, qaraa, mwisho kuna hamza. Wajada, mwisho kuna dal. Kwa hivi ni vitendo as-sahihu al-akhir. Hivi vya pili kuna daa, mwisho kuna alifu. Yadnu, mwisho kuna wau. Yabni, mwisho kuna ya. Kwa hivi vitendo vinaitwa alfi'lu almu'tallu al-akhir, ni vitendo vya kuwa na herufi ya illa mwisho wake. Kwa hiyo tunasema vipi kwa ujumla alfi'lu almu'tallu al-akhir, kwamba kitendo ambacho ni mu'tallu mwisho wake, huwa ma kana akhiruhu, ni kitendo ambacho kimekuwa mwisho wake alifan, kuna alifu au wawan au wau au ya au ya. Kwa kitendo chochote ambacho mwisho wake kina alifun au wau au ya, hiki kinaitwa ni kitendo almu'tallu al-akhir. Na hizi herufi tatu ambazo tumezitaja ambayo ni alifun, wau na ya, Tusamma bi ahrufi illa, zinaitwa ni herufi za illa, kama unakumbuka katika somo la sarfu tulivyoelezea. Amma alfi'lu as-sahihu al-akhir, ama kitendo ambacho ni sahihi mwisho wake, huwa ma lam yakun akhiruhu, ni kitendo ambacho hakijakuwa mwisho wake harfan min ahrufi illa, ambacho hakina herufi miongoni mwa herufi za illa. Kwa kitendo chochote ambacho mwisho wake hakina alifu au hakina wau au hakina ya, hii kitendo kwa mujibu wa nahau kinakuwa kinaitwa ni alfi'lu as-sahihu al-akhir. Hii ndiyo darsa ya leo ambayo tumeangalia katika mwanzo kabisa wa mlango wa mwanzo wa kitabu cha Nahwu Alwadhih juzu ya pili. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, tufahamu hiyo tofauti, kwa sababu faida yake inshallah tutakuja kuijua mbele wakati tunasoma mambo mengine. Wameweka hivi kwa sababu kuna faida ya kinahau ambayo utaipata mbele utakapokuwa unajifunza baadhi ya mambo. Lakini ukiangalia kwa ujumla huu mlango unaingia vile vile katika mlango wa sarf. Wao wameuleta kwa kutokana na kufungamana kwake sana na nahau. Kama nilivyosema, nahau inaangalia mwisho wa neno. Kwa hiyo hao pia wameangalia kitendo mwisho wa neno bila kujali hii kitendo kina herufi illa mwanzo au kina herufi illa katikati, kama tulivyosoma katika mgawanyiko wa alfi'lu almu'tallu katika as-sarfu. Kwa hiyo nisikuchosheni kwa leo, tuishie hapa, tukutane tena inshallah katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.